Ni Jumanne nyingine tena, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Maisha na Muziki kupitia hapa Jugo Media. Tunapokutana tena tukiwa na mgeni mwingine ambaye ni mwanamuziki ambaye atatupa historia yake ya muziki mtakatifu mpaka hivi alivyo leo. Utakuwa nami Ibrahim Gores ambaye nitakuwa na kuongoza katika kipindi hiki. Nikukaribishe sana na nikusihi usiondoke katika TV yako. Tumsifu Yesu Kristo. Baba.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana, asante sana,
Kwanza nikupongeze kwa utume unaofanya. Ni wachache sana siku hizi ambao wanajiingiza katika muziki mtakatifu. Hongera sana.
asante sana,
Labda kwa kuanza kabisa kipindi chetu, watazamaji wangependa kukufahamu, leo tupo na nani katika kipindi hiki?
asante. Mimi naitwa Edwin Alto Komba. Niko hapa Mwanza kwa sasa, lakini ni mwenyeji wa Songea, japo nimeishi kanda ya Ziwa kwa miaka mingi. Nimezaliwa mwaka 1963 tarehe 27 ya mwezi wa tatu. Ni Mkatoliki na niko na maisha ya ndoa, nina mke na watoto watatu, na hivi ninavyozungumza, itakapofika tarehe 27 ya mwezi huu wa pili tutakuwa tumetimiza miaka 30 katika sakramenti ya ndoa. Kwa kifupi ni hivyo.
Naam, labda kwanza nikupongeze maana miaka 30 maana sio jambo la kitoto.
Kweli kabisa.
Siku hizi imeonekana familia, ndoa ina mwaka mmoja ndoa imeisha. Ni wewe kudumu.
Ni kweli.
Mungu aendelee kukuongoza zaidi na zaidi uweze kufikia miaka 50, 75 mpaka 100.
Sawa sawa.
Labda pia watu wangependa kufahamu safari yako ya elimu sasa ilikuwaje mpaka tangu ulivyozaliwa mpaka sasa.
Nilimaliza darasa la saba mwaka 1979. Mimi nimemaliza elimu ya msingi darasa la saba mwaka 1979 na nilimaliza elimu ya sekondari mwaka 1983, lakini pia nilipata nafasi ya kujifunza masuala ya umeme, na nilipohitimu nilipata pia katika miaka ya baadaye nilipata nafasi pia ya kujifunza mambo ya kompyuta pamoja na electronics, ambapo nina diploma katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Na je, sasa pamoja na majukumu yote hayo tunafahamu wewe pia ni mwanamuziki na hasa mwanamuziki mtakatifu. Je, ratiba yako sasa ya siku ipoje? Umeigawanyaje katika kutimiza majukumu ya kila siku na pia majukumu ya muziki mtakatifu?
Kwanza mimi ni mwajiriwa wa serikali, ninafanya kazi VETA kama mwalimu ninayefundisha hao vijana wanaosoma umeme na wale wanaosoma electronics pamoja na mambo ya kompyuta. Na ratiba yangu kwa kweli, Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi lazima niwe kazini walao mpaka ile mida ya kazi ambayo ni saa 9, na wakati mwingine kuna siku ambazo napitiliza hata mpaka saa 12. Lakini ninajitahidi kupata nafasi kila siku ya kufanya mazoezi kanisani. Najitahidi kupata nafasi ya kuja mazoezini na ninashiriki na wenzangu. Na karibu kila Jumapili pia napata nafasi ya kuja kanisani. Kwa hivi kazi zangu hazijanibana vile kiasi cha kunifanya labda nisipate hata nafasi ndogo ya kushiriki katika shughuli za kanisa.
Naam, na sasa maisha yako ya muziki unayaishije sasa ukijumlisha na shughuli zote hizo?
Ninamudu kufanya yale ambayo ninatamani kuyafanya. Kama ni kuimba, ninakuja kuimba na ninashiriki katika kwaya kama kawaida, na kama ni kutunga, ninapata muda mara nyingi nikiwa nyumbani, nikiwa nimetulia, saa zikiwa zimeenda, kwa sababu sina nafasi pale katikati wakati wa mchana, lakini saa za usiku, jioni napata nafasi. Mara chache sana mchana naweza kupata nafasi, labda Jumamosi au Jumapili baada ya shughuli za ibada.
Safi kabisa. Wewe kama mwanamuziki pia utakuwa na unapenda kusikiliza aina fulani ya muziki. Wewe ukiwa nyumbani labda au umepata muda kazini, ni aina gani ya muziki ambayo huwa unapenda kusikiliza mara kwa mara?
Kwa bahati mbaya sasa mimi kipaji changu kiko tofauti, kwa sababu Ninapenda sana kutafiti na kugundua vitu. Kwa hiyo niseme kwamba napenda kusikiliza miziki ya aina nyingi ambayo ni miziki ambayo yenye maadili mazuri. Kwa kweli katika upande huo ninasikiliza miziki mingi, hata na ngoma za asili pia. Kuna wakati naangalia na nasikiliza, na karibu katika kila kitu najifunza jambo fulani. Kwa hiyo hata miziki ya Kihindi wakati mwingine unaweza kunikuta nasikiliza miziki ya Kihindi, na nikipata nafasi ambayo muda mwingi pia nasikiliza kwaya za nyingine, yani katika miziki ya dini. Sipendi sana kusikiliza miziki ya madhehebu mengine kwa sababu ndani yake huwa mara nyingi sipati sana kitu fulani, lakini napenda sana kusikiliza miziki yetu ya Kikatoliki na miziki mingine mbalimbali.
Naam, wewe sasa kama mwanafamilia, maana umesema hapo tarehe 27 mwezi wa pili, yani mwezi huu unatimiza miaka 30 ya ndoa.
Ndio, mwezi wa pili huu. Ndio.
Je, familia yako, watoto, mama, wana mchango gani katika kuhakikisha wanasogeza mbele muziki wako mtakatifu?
Watoto yule wa mwisho watatu, maana nina watoto watatu. Watatu anapenda mziki, lakini anapenda mara nyingi kunitia moyo. Kila mara akinikuta ndani nafanya kitu fulani ananitia moyo. Hawa wengine pia wanapenda kunitia moyo. Mama yeye hana kipaji sana, lakini ananisaidia kwa nafasi. Haninyimi nafasi hata kidogo ya kufanya kile ninachotaka kukifanya. Mara nyingi sana. Ingawa mara moja moja huwa ananiuliza kwamba hizi kazi zako mwisho wake zitaishia wapi, mbona hatuoni vitabu na nini? Na mimi namtia moyo kwamba siku nikipata nafasi nafikiri nitaweka katika vitabu na mambo hayo. Kwa hiyo mchango wao uko hivyo, mara nyingi wananitia moyo na wananisapoti hata nikitoka mahali fulani nimechoka, wananisapoti. Ninahitaji kwenda mahali fulani katika kwaya muda mrefu na pengine natumia muda mwingi, labda hata pengine saa za usiku, sipati vikwazo vya namna yoyote. Kwa hiyo mchango wao mkubwa uko hapo kwa kweli.
Naam, hongera sana na tuishukuru basi familia yako hiyo ambayo inakufanya uweze kuinuka zaidi katika muziki mtakatifu na kuweza kumtumikia Mungu katika nyanja hiyo. Sasa twende kwenye lengo hususan la kipindi hiki cha leo ambacho tunaangazia historia yako ya muziki mtakatifu. Je, watu pia wangependa kufahamu ni nani au ni nini ambacho kilikuhamasisha mpaka ukaamua kuingia katika hii tasnia ya muziki na hasa muziki mtakatifu?
Muziki mtakatifu inakuja baadaye, lakini mimi nilianza nikiwa mdogo sana. Nilianza kuimba au kujihusisha na mambo ya muziki wa kanisani, kwaya ya kanisani nikiwa na miaka 11. Kwa hiyo pale nilianza tu kwa sababu sikuwa na sauti nzuri sana ya kuimba, maana sauti ilikuwa ya kitoto, lakini nilianza kwa kupiga ngoma kanisani. Kwa hiyo nilianza napiga piga ngoma, napiga kayamba, napiga zile dufu kanisani, kitu kama hivyo.
Okay.
Lakini hasa nimeanza kujihusisha na muziki kama muziki nikiwa kidato cha pili. Nilipokuwa kidato cha pili, nilianza kuimba kanisani na sisa aliyekuwa anaisimamia kwaya, kwa sababu wakati huo nilikuwa kule Kondoa, nilikuwa sekondari nisomea kule Kondoa.
Ndio.
Kwa hiyo ni sisa aliyekuwa nasimamia kwaya ile, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kunifundisha, kwa sababu kwa kiwango chake alijua mziki kwa namna fulani, kusoma mziki, na wakati huo tukitumia vitabu vya NZ. Kwa hiyo alikuwa akisoma na anatufundisha sisi katika kwaya, na hata yeye alikuwa akipiga kinanda pia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamtazama yeye zaidi. Kwa hiyo yeye alikuwa mtu wa kwanza kuanza kunifundisha ule mziki, na nikapata kidogo hamasa. Wakati fulani nikiwa natoka likizo nyumbani, nikapita kwenye duka la vitabu, nikaona kitabu fulani kimeandikwa Jifunze Mziki. Nafikiri kilitolewa na hawa Taasisi ya Muziki Tanzania. Kwa hiyo nilianza taratibu, lakini nilipokwama yeye alikuwa wa kwanza tena kunikwamua. Baada ya maisha ya sekondari na maisha ya chuo na baadaye nilivyoanza kazi, nilipangiwa kufanya kazi hapa Mwanza. Kwa hiyo nilikuja hapa Mwanza na nilifanya kazi kiwanda cha nguo cha Mwatex.
Ndio.
Na hapo nikakutana na gwiji mwingine, Mzee Makoe. Ilikuwa tu bahati kwamba kwaya yangu niliyoianzisha wakati huo, kwa sababu nilikuwa eneo hili la Nyakato, wao walikuwa kule mjini.
Okay.
Kwa hiyo tulianzisha kwaya huku na tukawa tunahangaika kutafuta tafuta nyimbo.
Lakini baadaye tuliwaalika, kulikuwa na rafiki yangu anaitwa Stima, kupitia yeye tukawa tumewaalika waje kuimba huko kwetu. Sasa nilivutiwa na aina ya tungo za mzee Joseph Makoye, kwa sababu niliposikia, na kwa sababu bahati nzuri nilikuwa tayari nimepata sikio la muziki, nilisikia kama ni kitu cha tofauti kabisa, tofauti kabisa na nyimbo zingine nilizokuwa nasikia za kina labda Kayeta, labda kina Msike na wengine wengine wengi niliokuwa nawasikia wakati ule.
Ndio.
Kwa hiyo nikatamani kujifunza. Kumbe nilimuomba na bahati nzuri hakukataa. Kwa yeye alikuwa mwalimu wangu wa pili kunifundisha, na yeye naweza nikasema ndiye aliyenitengeneza na kunifanya jinsi nilivyo, kwa sababu mzee Makoe, mzee Joseph Makoye ni mwalimu wangu, amekuwa akinifundisha na hata aliweza kuniandikia maandiko fulani fulani ambayo mimi nimeyatumia kama vitabu mwanzoni na baadaye nimetumia vitabu vingine.
Mzee Makoe.
Tuseme alianzisha njia ya hasa mimi kujifunza kila mara vitu vipya. Kwa hiyo yeye ni mwalimu wangu.
Na labda tuelezee zaidi hapo, maana nimehamasika na mimi kujua zaidi baada ya kusikia kwamba Mwalimu Joseph Makoye ndio alipalilia kile kipaji chako. Hebu tuelezee zaidi experience ya kuwa naye na namna alivyokuwa akikufundisha ilikuwa namna gani?
Mimi nilikuwa nalazimika kumfata yeye kwa sababu nilipomuomba darasa lilianza tukiwa wanafunzi wanne. Mimi, bwana mmoja anaitwa Thomas Sitima pamoja na kijana mwingine alikuwa anaitwa Peter Makoye na Respis Makoko. Lakini tulivyokuwa tukiendelea, kwa sababu kama unavyojua mziki ni kidogo ni mgumu na una vitu vingi, tulivyokuwa tunaendelea tulijikuta tunapungua tunapungua, hatimaye nilibaki peke yangu. Kwa hiyo hata tulipokuwa tukikutania kwenye lile darasa pale Lake Sekondari, ikawa sasa ni vigumu kukutana watu wawili tu. Kwa hiyo darasa likahamia nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalazimika kutoka huku ninakwenda nyumbani kwake, na wakati akiishi Isamilo. Kwa hiyo ilibidi nitoke huku niende paka Isamilo pamoja na shida ya usafiri na nini.
Okay.
Lakini naweza nikasema Mungu alimjalia moyo wa wema, upole na kupenda sana kusaidia. Kwa kweli alikuwa anajitoa sana, na kila mara alipokuwa naona nimeweza hatua fulani, yeye ilikuwa inamtia nguvu zaidi kwenda mbele. Kwa hiyo mpaka amefariki, kwa sababu baadaye nilihama kikazi baada ya miaka kadhaa ya kujifunza naye, nilihama kikazi, nilihamia kule Bukoba. Lakini hata nikiwa Bukoba bado nilikuwa akinitafuta na tunawasiliana, na kila nikija ni lazima darasa linaanza, na lilikuwa ni darasa mahali popote, kwa sababu sasa nilikuwa tayari nina hatua kubwa. Kwa hiyo anaweza kuwa na topic fulani, akikuona tu anaanza hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa kikoje, au anaanza na kama test, anaweza akachukua mziki wake na halafu akakupatia, anakwambia fanya analysis kwenye huo mziki, analyze huo mziki, uniambie kuna vitu gani unavyoviona humo. Kwa hiyo unaanza kueleza hapa baa hii naona hiki, hapa naona kitu fulani, hapa umetumia ufundi wa namna hii, basi nitakwenda nikifika mwisho nasema lakini kuna vitu ambavyo hukuiona. Kwa hiyo anaanzia pale darasa, hapa kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo anaweka mziki wake pembeni, sasa tunaanza darasa. Kwa hiyo nimeendelea hata mpaka anafariki, kwa zaidi ya miaka 20 na kitu nimekuwa naye, karibu miaka 20 nimekuwa tukijifunza naye.
Na wewe labda kipindi unaenda kwake, ulikuwa unajua kwamba ni gwiji katika kama anavyofahamika sasa hivi?
Mwanzoni kama nilivyosema, nilivutiwa na nyimbo zake. Na nilipovutiwa na nyimbo zake, kwanza nilidhani kwamba anahamisha kutoka labda kwenye vitabu vya wazungu, anabadilisha tu, kwa sababu niliona mziki wake huko western sana, yani ni wa kizungu kabisa, yani sehemu kubwa milio ilikuwa ni tofauti na milio tuliokuwa tumeizoea sana. Kwa hiyo nilipoenda mwanzo sikujua kwamba yeye ni gwiji sana. Lakini sasa tulipoanza kujifunza ndipo nikaanza kung'amua, na kama mwalimu unajua ukishamzoea unamuuliza maswali, unamuuliza historia yake, amejifunzia wapi, mbona anajua hivyo. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza kujua sasa kwamba kumbe anajua nini, alijifunzia wapi na ana elimu kiasi gani kuhusiana na muziki. Na naweza nikasema kwamba na sidhani hata kama nilifaulu kufikisha nusu ya alichokuwa nakifahamu. Pamoja na kwamba mimi naona kweli nimepiga hatua, lakini sidhani kama nilifaulu kufikia nusu ya alichokuwa anajua. Alikuwa anajua vitu vingi sana, na kwa kweli ameenda na vitu vingi sana.
Naam, labda unaweza ukawa unakumbuka labda mara ya mwisho kukutana naye kabla kabla ya umauti haujamkuta, mlifanya nini katika muziki mtakatifu? Labda alikuelekeza kitu fulani?
Ilikuwa ni katika masuala ya counterpoint. Tulikuwa tunazungumzia counterpoint, na kwa hivyo alikuwa ananionyesha aina fulani fulani za counterpoint kwenye muziki. Ni jinsi muziki unavyogawanyika. Najua tunaposema counterpoint, kuna muziki unaweza ukaimbwa ukiwa mzima mzima, zile noti zinafatana, zinaimbwa zote, anavyoimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu, wote mnaimba kwa ukubwa ule ule.
Ndio.
Lakini unapoanza kuigawanya ile nota ikawa mbili, mmoja anaimba moja kubwa, halafu mwingine anaimba ameigawanya, tayari tunasema umeanza kuhesabu, yani kama ku count zile point unazokwenda nazo. Kwa hiyo ile inaanzia hapo, lakini baadaye inapanuka sana, inapanuka inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tulikuwa kwenye hayo mambo ya counterpoint, na nafikiri kitu cha mwisho kabisa tulichozungumza naye ilikuwa ni counterpoint, lakini ni kwenye mambo ya imitation. Hapana, haikuwa imitation, nakumbuka sijui ilikuwa ni nini, lakini ilikuwa ni katika hizo kujibizana, ile muziki unaojibizana, mmoja anaimba na swali na mwingine anapokea ambaye ni kama jibu, halafu baadaye mnakwenda katika hatua nyingine hivyo hivyo.
Anajibu.
Mfano labda kama mwanakondoo yake labda moja akifika mahali labda sauti ya kwanza anasema mwanako, sauti pili anadaka mwanako, mwanako, basi vitu kama hivyo. Tulikuwa katika hatua kama hizo wakati tunaachana mara ya mwisho.
Naam, na labda ulipopata sasa taarifa kwamba mwalimu wako sasa hatupo naye tena duniani, wewe ulikuwa katika mazingira gani na ulipokeaje hiyo taarifa kwamba mwalimu wako hayupo tena?
Nilipokea kwa shida kidogo. Kwanza sikutaka kuamini kwa sababu waliponiambia walisema pia amefariki ghafla, na mimi nilijua alikuwa na afya bado, ilikuwa ni ghafla. Kwa hiyo sikuamini, na mpaka nilivyowapigia simu, kwa sababu mke wake nilikuwa nikimpigia simu Mama Makoe, ikawa haiwezekani kumpata. Kwa hiyo nilipigia simu marafiki zangu wakaniambia ni kweli mzee hatunaye. Lakini kwa sababu ya kikazi nilikuwa na kazi ambayo haikuniruhusu kutoka, sikufaulu kuhudhuria mazishi yake. Lakini siku mbili baadaye nilifaulu kufika na kuona.
Na je, tofauti na Mwalimu Joseph Makoe ambaye kwa kiasi kikubwa umesema ndo alikuwezesha kuweza kufahamu vitu vingi katika muziki, kuna mwalimu mwingine yoyote ambaye baada yake yeye aliendelea kukustawisha?
Kwa bahati mbaya sikupata aliye karibu na mimi na ambaye yuko juu yangu anayeweza kunisaidia. Lakini nimeweza kusaidiana na baadhi ya walimu wenzangu ambao nao walipiga hatua na waliofanikiwa kupita kwake pia, na wamepiga hatua, na of course tumekuwa tukiendelea kupiga hatua, kwa sababu hata sasa ninavyozungumza naendelea kujifunza. Hata ukiangalia katika huo mkoba kuna mambo ambayo nayo na naendelea kujifunza. Kila nikipata nafasi ndogo ninajifunza. Ninachoshukuru tu ni kwamba aliniweka mahali ambapo hata nikisoma kitabu mimi mwenyewe naweza kuelewa na nikafanya mazoezi na nikaendelea. Kwa hiyo sikupata kwa kweli mtu mwingine zaidi ya wale ninaoshirikiana nao ambao nao wamepiga hatua. Nikikwama kidogo naweza nikawauliza, bwana hapa kuna 1 2 3, au wakaona kazi yangu na kuniambia, kaka angalia kitu fulani kimekaa sawa sawa kweli. Alafu naenda naangalia nasema, nimeona hakijakaa sawa. Basi labda kama hawa ambao tunashirikiana nao.
Naam, na sasa kwa nini au ni nini ambacho kilikufanya mpaka ukaenda mbali zaidi na kuanza kujihusisha na mambo ya utunzi?
Nilikuwa napenda sana kufundisha, na mara nyingi nilikuwa napenda pia kuhamisha wimbo kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Kumbe nilianza kwanza na kuwa mwalimu kama kawaida. Nimekuwa mwalimu wa kufundisha kwaya kwa miaka mingi. Na bahati nzuri ni kwamba nimekuwa nikifundisha kwa moyo mmoja na kama kwa, na mimi nafikiri ni kwa uzuri kidogo. Kwa hiyo nilibobea zaidi kwenye kufundisha.
Ndio.
Na sasa kutunga, yani siwezi nikafahamu nguvu iliyonisukuma kuanza kutunga, lakini mara nyingi milio ilikuwa ikija katika kichwa changu, basi najaribu kuiandika. Kumbe nilikuwa naandika, pengine naandika tu sijui, lakini sasa nashindwa kuweka sauti zingine. Kumbe nilipokutana naye ndio tukaanzia hapa, sema Basi tuanzie hapa halafu tutakwenda mbele. Kumbe yeye alinifanya nikajitahidi kwanza kufuta nilichokuwa nafahamu mwanzo ili nianze kupanda upya. Na hili ndio ambalo nashukuru Mungu kwamba nilifanikiwa. Sikuchanganya yale niliyokuwa nayajua kule nyuma, kwa sababu najua wanamuziki wengi wa Kitanzania tunaokota okota hapa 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 hapa. Sasa inapofikia kwamba ujifunze rasmi, wengi inawashinda kufuta yale aliyokuwa nayafahamu ili aanze upya. Mimi namshukuru Mungu kwamba niliweza kuweka pembeni yote niliyokuwa nayafahamu mpaka pale anaponiuliza au yeye anapogundua kwamba hiki kumbe unakifahamu, nasema basi twende mbele. Lakini niliweka pembeni na nikaanza toka mwanzo taratibu kwa kufuata hatua zinazokubalika au zinazotakiwa katika mtu kujifunza muziki.
Okay, safi kabisa. Na je, kuna katika tungo zako kuna chembe chembe ya Makoe kidogo ambayo mtu akisikiza nyimbo yako anasema mbona kama Makoe, au ulienda tofauti kabisa?
Tena najitahidi sana nisifananishe naye, kwa sababu nikijisahau kidogo tu, nikijisahau kidogo kwa kweli unaweza muziki ukalia kama wa kwake, kwa sababu zile sheria, taratibu na hata vionjo vingine ni kama nilijikuta nimeambukizwa.
Eh.
Kwa hiyo ninajitahidi sana ninapokaa peke yangu nikitunga wimbo ninajaribu kuusikiliza kwa makini sana kama una vionjo vyovyote. Labda niamue tu kwa makusudi kwamba hapa ngoja niuache tu uwe kama hivyo hivyo, lakini kwa kweli ninashukuru Mungu kwamba nimejitahidi kujitofautisha naye. Najitahidi sana kujitofautisha naye.
Naam, labda pia twende sasa tuendelee katika habari ya utunzi. Unaweza kuwa na kumbukumbu kwamba labda umeandika nyimbo 100, 200, 300.
Ya, zinazidi nafikiri 150 kama karibu na 200. Kwa sababu nyingi ambazo nimeandika ni zaburi, zaburi nyingi, kwa sababu ni mwanzoni wakati naanza kutunga nilikuwa natunga kwa mahitaji ya kukidhi zile Dominika za kila wiki. Kwa hiyo kumbe nimejikuta nina nyimbo nyingi sana ambazo nimetengeneza zinazohusiana na Dominika za mwaka, zile zaburi za Dominika za mwaka. Lakini baada ya hapo nimetengeneza nyimbo zingine nyingi, nyingi kwa kweli zipo, na zingine zinaimbwa, zingine naziangalia tu mwenyewe.
Na je, sasa katika utunzi wako pia unakumbuka nyimbo ya kwanza ile kuiandika?
Sikumbuki vizuri wimbo upi ulikuwa wa kwanza kabisa, sikumbuki zaburi ipi, lakini nakumbuka wimbo wa kwanza nilioandika. Na maana baada ya kuanza kujifunza kwa mzee sikutaka kuandika wimbo, nilitaka niende kwa utaratibu na nifanye kitu ambacho kiko vizuri, kimekaa vizuri.
Ndio.
Kwa nakumbuka wimbo wangu wa kwanza kuuandika na nikampelekea, maana unajua ukiwa kwa mwalimu, mwanafunzi kila mara unakuwa ukitengeneza kitu ni lazima upate uhakika, assurance kutoka kwa mwalimu wako kwamba hebu nitazamie hiki. Kwa wimbo wa kwanza kuupeleka kwake na akasema uko sawa kabisa, ni Njia Zote za Bwana. Unaitwa Njia Zote za Bwana ni Fadhili na Kweli kwao walishikao agano lake, na ni kitu kama hivyo.
Unakumbuka melodi yake kidogo?
Ndiyo, njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao wazishikao agano lake na shuhuda zake. Ni hiyo. Nadhani ilikuwa mwaka 1988 kitu kama hivyo. 88 nilianza kutengeneza kitu ambacho mzee alipokiangalia akasema hii umefanya harmony ambayo iko sawa kabisa.
Na mwalimu, sasa baada ya kuandika huo wimbo ulijisikiaje ile siku ya kwanza sasa unaenda kanisani unakuta wimbo wako unaimbwa? Wewe binafsi ulijisikiaje na ulikuwa katika hali gani?
Niliona ni hatua kubwa. Nilijisikia vizuri na niliona ni hatua kubwa na ilinihamasisha sana. Tangu tu aliponiambia kwamba nimefanya vizuri kwa kujitegemea mwenyewe, nimeandika sauti ya kwanza ile melody, lakini nikafanya harmony, nikafanya ile accompaniment na kwa kujitegemea, kwa sababu nilizoea kwamba ananiandikia sauti ya kwanza, halafu kutokana na tulichojifunza anataka niende nikafanya accompaniment nikiwa ninatumia zaidi yale, yani ule ufundi ambao tumejifunza, kile ambacho tumejifunza kwa wakati ule. Kwa hiyo nilizoea hivyo kwa muda mrefu sana.
Na wakati mwingine hata nyimbo za kwake, kuna baadhi ya nyimbo za kwake ameziandika jina lake, na alikuwa anaziandika nyimbo jina lake, lakini kuna nyimbo ambazo mimi nimefanya harmony.
Mm.
Yeah, ziko chache ambazo nilikuwa nafanya harmony. Anaangalia anasema, umejitahidi, nitarekebisha padogo hapa na hapa, lakini umejitahidi. Lakini ndio zile ambazo ukiangalia inalia moja kwa moja kwamba ni kama ya kwake.
Mm.
Kwa hiyo ile ya kwangu kuanza sasa kwamba hii ni melody ya kwangu na hii harmony ni ya kwangu na haifanani na ya kwake. Kwa kweli aliponiambia imekaa vizuri nilijisikia vizuri sana.
Unaweza kukumbuka ni nyimbo gani za kwake ambazo wewe uliandika harmony?
Bwana utuinulie nuru ya uso wako, utuinulie nuru ya uso wako. Wimbo kama huu. Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Nafikiri unaweza ukaisikia hiyo bass, ni flow ya kwake kabisa.
Flow ya kwake kabisa.
Yeah.
Na sasa labda ni katika tungo zako hizo zote umesema ni zaidi ya 150. Kuna nyimbo, kuna tungo yoyote ambayo labda unaipenda zaidi kuliko zote hizo?
Labda tu niseme kwamba kwa sababu nyimbo zina kategori tofauti tofauti, siwezi nikasema nina wimbo mmoja ambao labda naupenda zaidi kuliko nyingine. Isipokuwa katika kila kategori labda kuna wimbo ambao unanivutia sana. Kwa mfano labda nyimbo za Kwaresma, labda unakuta kuna kitu fulani ambacho kimenivutia huko upande wa Kwaresma, au kama ni Dominika za Matawi, zile sherehe sherehe, labda kuna wimbo fulani unanivutia, au kama ni nyimbo za msiba, labda ni wimbo fulani unakuta unanivutia. Kwa hiyo zipo nyimbo kwa mtindo huo, lakini labda kusema kwamba mmoja ambao unabiti zile zingine zote, kwa kweli siwezi kusema kwamba kuna wimbo wa namna hiyo.
Naam. Labda pia nikuulize swali lingine ambalo limekuwa pia likionekana sana hasa katika nyakati hizi.
Ndio.
Swala la ushirikiano na wanamuziki wenzako.
Ndio.
Je, unashirikiana vipi sasa na wanamuziki wenzako labda katika utunzi, katika mambo mbalimbali ya kimuziki mtakatifu, jimboni na hata taifa kwa ujumla?
Kwa hapa jimboni kwanza mimi ni mwenyekiti wa bodi ya muziki katika jimbo la Mwanza. Na katika bodi tunafanya mambo mengi, na kubwa ambalo mimi nalipigania sana ni kuwaunganisha walimu, lakini pia kuwahamasisha waweze kujifunza kwa ajili ya kwenda mbele. Tumekuwa tukishirikiana sana na walimu wengine kama Mwalimu Nyanza, Mzee Peter Maganga, Chibuga, basi na wengine wengine wadogo wadogo. Kwa kweli siwezi nikasema kwamba naweza kuwahesabu wote nikamaliza, lakini nashirikiana nao sana sana, na pengine wananiagiza nitengeneze wimbo, pengine mimi ninawaomba wao watengeneze wimbo na vitu kama hivyo. Lakini pia hata kitaifa, wako watu tunaofahamiana vizuri sana, tunafahamiana vizuri katika kazi pia, na hata katika kazi zetu, na hasa wengi ambao unajua wanaojulikana wako zaidi Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kina Mwalimu Idama, na kina Mhumbila, kina Deo Mhumbila, naona basi kina Bwagidi, tena Bwagidi tulianza naye tangu akiwa huku, tunafahamiana vizuri sana.
Ndio. Hilary Bwagidi.
Hilary Bwagidi, naona tunafahamiana vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ni wengi, kusema kwamba niwakumbuke niwataje moja baada ya moja pengine inakuwa ngumu kidogo, lakini ninashirikiana nao vizuri. Na kama Idama mara nyingi hata tunatazamana kwenye uso. Ninaposema tunatazamana kwenye uso, mara nyingi tunatazamana mpaka kule kwenye ile kazi.
Eh.
Tunatazamana mpaka kwenye kazi. Mimi nikiona kazi yake siwezi kuipita hivi hivi, ni lazima nijaribu kuiscreen. Naamini na yeye pia anafanya hivi.
Na.
Hawezi kuiona kazi yangu ni mpaka aiscreen. Kwa hiyo nikiona chochote mimi nanyanyua simu, kaka mahali fulani, au kaka hongera sana, hii mimi nimeikubali.
Eh.
Kwa hiyo tunashirikiana kiasi kwamba hata wakati wa jubilei ya miaka 25 nilimwomba Idama nitungie wimbo wa kutupongeza mimi na mke wangu. Kwa hiyo alitutungia na tuliimba, na naweza nikasema leo kwamba ni wimbo ambao mke wangu aliupenda sana.
Mm.
Kwa sababu ulimgusa. Kwa hiyo nashirikiana nao wengi karibu nchi nzima, na Na bahati nzuri pia ninao ambao mimi nimewafundisha na ambao wako sehemu mbalimbali, na hata wengine ninao hapa na katika parokia hii tuna kwaya tatu, lakini walimu wote wanaofundisha katika kwaya hizo wote ni wanafunzi wangu.
Okay.
Ndio.
Safi kabisa. Na nadhani umejibu kidogo hapo swali ambalo lilikuwa linafuata, lakini nilikuwa nataka nipate maelezo vizuri. Zamani kama wewe ulivyopita katika mikono ya Mwalimu Joseph Makoye, walimu wa zamani walikuwa wanajituma zaidi kuhakikisha kwamba wanafundisha watu wengi zaidi, ili basi wenyewe wanapokuwa hawapo kunakuwa na vizazi ambavyo vinaweza kuendeleza kazi ambayo wenyewe wangependa isife.
Ndio.
Je, wewe sasa katika nyakati hizi ni jitihada gani ambazo unafanya ili kuhakikisha kwamba basi vijana pia tulionao wanaweza kufahamu muziki mtakatifu na kuweza kuenzi kile ambacho mmekianzisha nyinyi?
Nimeanza zamani kufanya juhudi, hata tangu nikiwa kijana na nikiwa nalingana nao umri baadhi ya watu, nimekuwa nikiwafundisha kwa kweli, hasa walao wajue kusoma na kuandika, lakini wale wanaotaka zaidi ninaenda zaidi. Na nilipoanza kujifunza kwa mzee Makoye mambo mengi, niligundua kwamba njia ya mimi kujiimarisha zaidi katika muziki ni mimi kuwafundisha wengine. Kwa sababu ninapowafundisha ninakumbuka zaidi nilichofundishwa. Lakini ninapokuwa nimesahau, nikiulizwa swali, maana yake ni nafasi yangu ya kwenda kuangalia tena kile ambacho nilikuwa nimekisahau wala kitu kama hivyo. Kwa hiyo tangu zamani nimekuwa nikipenda sana kufundisha, na hata nilipoenda Bukoba nilijaribu kidogo kuwafundisha watu, ingawa sikufanikiwa sana kwa kule, sikufanikiwa sana. Lakini kwa hapa Mwanza kwa kweli nina wanafunzi wengi ambao wamefanikiwa. Kama nilivyokuambia awali kwamba tuna kwaya tatu hapa, lakini walimu karibu wote wanaofundisha katika kwaya hizo zingine ni mazao yangu.
Mazao yako.
Lakini hata katika kwaya ninayoimba, tulipoanza nilianza nikiwa peke yangu kama mwalimu, lakini tayari nina watu wengine katika kwaya kama watatu ambao tayari ni walimu kwenye wanaonisaidia kufundisha, nikiwepo au nisipokuwepo basi wao wananisaidia. Japo wengine wameondoka, lakini kwa kipindi tu kifupi ambacho nimekuwa na hiyo kwaya tayari nimetengeneza watu kama 6 hivi.
Safi kabisa.
Ndio.
Je, kuna tafsiri yoyote ambayo imejificha katika nyimbo zako ambazo umeandika, labda binafsi ulipitia katika mazingira fulani, basi ukatulia ukaamua kuandika wimbo?
Napenda kusema tu kwamba nyimbo zangu au tungo zangu huwa zinatafsiri yale ninayoyasema kwenye ule wimbo. Kwa hiyo kama ni wimbo wa furaha, utaukuta umechangamka, una furaha, unazungumza kile ambacho kinasemwa katika ule wimbo. Kama ni wimbo wa majonzi, basi unaweza kukutoa machozi pia, kwa sababu unakuwa umekaa kwa kweli unajieleza wenyewe wimbo jinsi ulivyo. Na namshukuru Mungu kwamba huwa ninaweza kufanya, yani naweza kufanya kile ninachotaka. Nikitaka nitengeneze wimbo ambao ni wa majonzi, ninaweza kutengeneza wimbo wa majonzi. Na nikivuta hisia zangu zinakuja natengeneza. Kwa hiyo ninaweza nikasema tafsiri za nyimbo zangu zinaendana na kile ambacho ninataka kukisema. Kama ni majilio, basi utaona wimbo umekaa umetulia, ni kwa majilio kweli. Lakini kama ni kwa matawi, basi utaona kana changamka, kana kimbia, kitu kama hicho.
Je, kwenye nirudi hapo labda kwenye nitolee mfano katika majonzi.
Ndio.
Kuna watu huwa wanaandika, unakuta amepata ajali labda kwa mfano.
Ndio.
Sasa alipopata ajali ilikuwa labda ni ajali mbaya sana.
Ndio.
Mungu akaweza kumuokoa. Baada ya kupona akasema ngoja niandike wimbo kwa sababu ile ajali, akaandika wimbo labda kumshukuru Mungu na nini.
Ndio.
Je, wewe kwa upande wako hata kama sio majonzi, labda furaha, labda wakati umepata jiko sasa ukasema aisee, namshukuru Mungu, ngoja niandike wimbo fulani ambao ni wa furaha, lakini furaha yake imetokana na ile
Kutokana na jambo fulani.
kwako kwa upande wako kuna nyimbo ambazo zina namna hiyo?
Hapana, kwa sababu mara nyingi ninapoandika nyimbo, aidha watu fulani ndio wametaka niwaandikie, au mwenyewe tu kwa mahitaji ya kanisa, hasa kwa mahitaji ya kanisa ndio najikuta nimefanya. Katika nyimbo ambazo watu wangezitumia kwa ajili ya ya mahitaji ya kiroho. Kwa hiyo mara nyingi huwa najaribu sana kukwepa kwamba mimi niwe ni tukio fulani ambalo lina watu fulani wanahitaji kufanya kitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi sina hiyo. Lakini ninapoandika wimbo wa majonzi, na maana kwa mfano labda ni wa Christmas, amini wa Kwaresima. Sasa na ile melody itakuwa kweli ni ya majonzi, na nikiweka na harmony yake watu wanaweza kuimba na wakajishtukia labda machozi yanataka kuwatoka. Hivyo ndio ninachozungumza zaidi. Kwa hiyo nikianza labda nikisema ninakulilia Mungu wangu uniokoe toka vilindini, maneno haya yalivyo, nitakapotengeneza melodi yake basi itakuwa sawa na maneno haya. Ninakulilia Mungu wangu uniokoe toka vilindini, nakusihi uisikilize sauti ya dua zangu, kitu kama hicho. Kwa hiyo hivyo ndio ninavyofanya, lakini nikisema nifanye kwa furaha basi inakuwa ni shamra shamra.
Yeah,
Vitu kama ndio maana yangu ilikuwa hiyo.
safi kabisa. Sawa. Pia watu wangependa kufahamu, watazamaji wetu wangependa kufahamu changamoto mbalimbali sasa ambazo wewe ulipitia katika wakati uko katika safari hiyo ya muziki mtakatifu, ulipoanza kujifunza mpaka hii leo katika kwaya, changamoto gani ambazo ulipitia na namna ambavyo uliweza kuzikabili?
Kiasi kikubwa cha changamoto, kwanza wakati wa kujifunza ilikuwa ni umbali. Umbali, na nililazimika wakati mwingine kukaa mpaka usiku sana, na Mwanza ya wakati ule, sio Mwanza hii ya sasa ambapo daladala zinafanya kazi muda wote. Wakati ule ilikuwa ikifika saa 12, 12:30, daladala zimefungwa. Kwa hiyo ukikutwa bado huko Isamilo, ujue kurudi mpaka Nyakato ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo la kwanza, changamoto ya kwanza ilikuwa ni umbali, na wakati fulani mzee alihamia Nyegezi. Kwa hiyo nilikuwa nalazimika kujifunza mara moja kwa wiki, ni Jumapili nikimaliza ibada halafu ndio naanza, na ilikuwa ni inaishia Mkuyuni daladala, halafu tunatembea kutoka Mkuyuni mpaka kule Nyegezi ambako siku hizi ni Malimbe. Mpaka kule kwa mguu kutoka hapo nani. Na ukifika kule unaweza kukuta labda mzee amepata dharura na umetembea bure na unarudi tena. Huna cha kufanya. Lakini namshukuru, mara nyingi alikuwa tukipatana naye, maana wakati pia hatukuwa na simu za mkononi kwamba mtaweka appointment kwamba bwana nakuja. Tunakubaliana Jumapili ya leo kwamba tutakutana Jumapili ijayo. Hapo katikati panapita vitu vingi. Wewe ukienda unakuta mwenzio ana dharura nyingine. Lakini nashukuru Mungu kwamba alikuwa haachi kuniachia kitu fulani kwa maandishi kwamba akija mpeni hii aende akajaribu peke yake. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni hiyo kwa wakati wa kujifunza. Lakini changamoto nyingine labda ni maisha yangu ya kawaida, kwa sababu nimeanza kujifunza kwa mzee Makoe, sina familia bado, nilikuwa sijaoa. Kwa hiyo maisha yangu mengine ya kawaida, mapambano ya unataka kuimba, unataka kujifunza, na changamoto zingine za maisha zinakukabili, vitu kama hivyo.
Naam, labda sasa pamoja na changamoto hizo, ni vitu gani ambavyo sasa unajivunia kwamba umeweza kuvifanikisha, au tuseme kwa namna ni kwamba ni mafanikio gani ambayo unayaona sasa umeyapata katika muziki mtakatifu, aidha kwako au kwa watu wengine?
Kwanza nafurahi kusema kwamba kama nilivyosema mwanzo, kwaya za Nyakato ziko tatu, lakini mimi ni mwanzilishi wa kwaya zote. Kwaya zote tatu mimi ni mwanzilishi wake. Kwa hiyo kwangu mimi haya nayaona kama mafanikio makubwa. Lakini nimefanikiwa pia kuzalisha baadhi ya watu kama nilivyosema, mimi haya kwangu nayaona kama ni mafanikio makubwa katika safari ya muziki, ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo niseme kwa kifupi namna hiyo
Na je, katika umri huu bado unajihusisha na uimbaji wa kwaya?
kabisa, kwa sababu hata katika kwaya ninayoimba mimi ndio mwalimu kiongozi.
Ah, okay.
Naimba kwaya ya Mtakatifu Yohana Maria Muzeyi hapa parokia Nyakato, na ni kwaya ambayo mimi nimeianzisha kama nilivyosema, pamoja na hizo zingine kuzianzisha, lakini hii pia nimeianzisha kwa maombi ya baba paroko kwamba tunahitaji kwaya nyingine, kwa hiyo tunahitaji kuanza. Kumbe nilianza kwa tabu kidogo, nikiwa peke yangu mwanaume na wamama watatu, tena wanatokea kwenye jumuiya, hawajawahi kuimba mahali popote. Kwa hiyo tumekuwa nao na kuendelea kufundishana kufundishana, lakini sasa na kundi kubwa la watu ambao wanajua hata mziki pia. Kwa hiyo naimba bado, mimi ni mwalimu kiongozi kule, na kwa mujibu wa katiba yetu ya kwaya kwa kata kwamba mwalimu kiongozi ndio makamu mwenyekiti. Kwa hiyo mimi ni makamu mwenyekiti kwa kweli.
Naam.
Na mafanikio mengine ni kwamba tukiwa na hii kwaya ndogo ambayo tumeanzisha juzi juzi, tumeshafaulu kurekodi, na jana tulikuwa tunamalizia kushuti video. Kwa hiyo nafikiri hivi karibuni nadhani tutaanza shughuli za kuanza kuisambaza na kuitangaza. Kumbe hayo pia ni mafanikio. Hata na zile kwaya zingine pia tulikuwa tunapata mafanikio kama hayo, lakini nadhani kwa sasa ni haya hapa.
Naam, labda pamoja na kuanzisha hizo kwaya zote, ni kwa nini sasa uliamua kuwa katika hiyo kwaya na sio kwaya nyingine ambayo umeianzisha?
Kila kwaya nimeiacha kwa sababu maalum. Ile ya kwanza ambayo inaitwa Joseph Mkasa nilihama nikaenda Bukoba, lakini kabla ya kuhama kwaya ilikuwa ni moja tu parokiani pale. Kwa hiyo kukawa na haja ya kuanzisha kwaya nyingine kwa ajili ya kusaidiana na hiyo kwa misa zingine. Lakini miongoni mwa wanafunzi wangu wote hakuna aliyekuwa tayari kuanzisha, kwa sababu kila mtu alikuwa anaona ugumu wa kuanzisha kwaya. Kwa hiyo nikajitoa kuanzisha huku nikiwa naimba ile nyingine. Kwa hiyo nikajikuta wiki nzima natakiwa kufanya mazoezi, kwa sababu ile nyingine ilibidi niipange kwenye mazoezi kwa siku tofauti na hii ambayo nilikuwa naimba. Kumbe nikijikuta toka Jumatatu mpaka Jumamosi mimi ni mtu wa kufanya mazoezi, na Jumapili lazima niimbe misa mbili, niimbe na ile kwaya nyingine ambayo nimeanzisha, niende na kwaya yangu ya zamani. Kwa hiyo baadaye nilipohama niliacha hizi kwaya mbili tayari zimeshakuwepo. Na nilipokaa kule Bukoba, niliporudi nikaenda kwenye ile niliyoanza nayo mwanzoni, ile ya Mtakatifu Joseph Mkasa. Lakini kwa bahati mbaya hatukukaa muda mrefu, nadhani ndani ya mwezi mmoja tu kukawa na shida na kwaya ikawa imefutwa kwa namna moja au nyingine. Na baada ya miezi kadhaa kama 10 au 11 hivi, baba paroko akaniomba tena nianzishe kwaya nyingine tofauti na ile, kwa sababu haikujulikana mstakabali wa ile nyingine, na kwa sababu nilikutikana sina hatia, basi sikuhusika na ile hatia iliyokuwa inaonekana. Kwa hiyo baba paroko aliniomba nianzishe hii ambayo ninayo sasa. Kwa hiyo nashindwa kuiacha kwa sababu ni kwaya ambayo ndo nimeanza nayo sasa, ina miaka 6. Kwa hiyo tunakwenda tunakuwa polepole, na kwa kweli tumekuwa polepole mpaka kufikia hatua ya kuingia studio kurekodi na labda kushuti mkanda. Tumekuwa tukikua polepole kwa sababu wengi ambao wamekuwa wakija ni watu ambao wanahitaji kufundishwa kuanzia namna ya kutoa sauti, namna ya kuimba. Kwa hiyo kwa kweli ni mahangaiko, lakini tunashukuru kwamba tayari ni kwaya ambayo imesimama. Yeah.
Safi kabisa. Je, labda nikurudishe nyuma kabisa. Unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho hautakuja kukisahau katika safari yako nzima ya muziki mtakatifu?
Kwa kweli lazima niseme hilo pigo la kusimamishwa kwa ile kwaya Mtakatifu Yosefu Mkasa wakati ule, mimi nikiwa ndani yake, liliniumiza sana moyo, na hasa tulipopata taarifa kwamba kutokana na makosa yaliyokuwa yamefanywa. Kwa kweli kulikuwa na makosa, sio siri, kulikuwa na makosa, kwaya ilifanya makosa, hatuwezi kuitetea. Lakini sasa nilipopata taarifa kwamba kutokana na makosa yaliyokuwa yamefanywa haturuhusiwi kuimba mahali popote katika jimbo kuu la Mwanza, hii kwa kweli ilinipa shida sana, kwa sababu niliona maisha yangu yote sasa yatakuwa yameharibika. Kwa hiyo niliendelea tu kusali, kuja na sali, nasikiliza wengine wanaimba, nasali. Lakini baadaye baba paroko kuna nafikiri alikuwa tu ana sababu zake kule kufuta wote, lakini alikuwa na sababu. Kwa hiyo akaanza yeye kuniomba, bwana, kuna kitu fulani nenda kasaidia mahali fulani, kuna kitu fulani katika kigango. Kwa hiyo nilianza hivi, baadaye ndipo nikafunguliwa. Lakini kipindi kile kilikuwa kigumu, kwa sababu bahati mbaya pia hata waliokuwa hawajui kutoka mbali walikuwa wakipiga simu kuniuliza zaidi mimi, mzee, vipi, imekuwaje? Na swali gumu sana kwangu lilikuwa, hata wewe? Hili lilikuwa linakuwa swali gumu sana, unashindwa kujieleza kwamba ufanye nini. Lakini hicho kipindi kilikuwa kigumu na siwezi kukisahau, nafikiri katika maisha yote ya muziki mtakatifu.
Naam, pole sana.
Na
Na labda tukiwa sasa tunaelekea mwisho kabisa kwa kipindi hiki cha Maisha na Muziki kupitia hapa Jugo Media. Je, ni ushauri gani sasa wewe unaweza kutoa kwa wanamuziki, kwa waimbaji na watu wote ambao wanafuatilia au wanapenda muziki mtakatifu na wengine ambao wanakufuatilia wewe?
la kwanza nataka wajue kwamba uimbaji ni utume.
Tumekuwa na bahati mbaya kwamba ndani ya muziki mtakatifu tumekuwa na kundi la watu ambao wanajiunga kwa ajili tu ya kujifariji na kwa ajili ya kujifurahisha nafsi zao. Lakini nataka niwaambie kwamba kwaya ni utume na ni kazi ambayo inaweza kukufanya uwe mtakatifu kama ambavyo wengine katika maisha yao ya Ukristo wameweza kuwa watakatifu. Kwa hiyo niwashauri kwamba wanahitaji kuishi maisha ya Ukristo kwa kufata taratibu zote za Kikristo, wajikamilishe, wawe Wakristo kamili, wasiende tu kuimba kwa sababu wanavutiwa kuimba au kwa sababu wana vipaji vya kuimba au wana vipaji vya kupiga kinanda. Wanatakiwa wawe Wakristo wa Katoliki kweli. Lakini pia safari ya muziki ni ngumu, ina mambo mengi sana. Kwanza tunapambana sana kama unavyojua, pengine na watu kutuona kama labda hatuna akili timamu au hatuna cha kufanya, na hivi inaleta mapingamizi mengi. Kwa hiyo kunahitajika uvumilivu. Kunahitajika uvumilivu mkubwa sana katika kufanya shughuli za kanisa. Kwa wale ambao wanataka kuwa walimu, wanataka kutunga, labda ni washauri tu kwamba hawatakiwi kwenda haraka. Wanatakiwa kwenda taratibu mpaka pale Mungu anapokujalia sasa wewe unaweza kufanya kitu. Kuna tatizo pia la wimbi la vijana kutaka kujulikana mapema sana. Yaani anataka akianza leo, kesho awe ameshajulikana na nini. Hasa matokeo yake unakuta wanafanya vitu ambavyo havijakaa vizuri, na pengine hata kuiba iba miziki unakuta amebandua kipande huku kipande kule, amepachika ili mradi tu aweze kujulikana. Kwa hiyo ni washauri kwamba wanahitaji kwenda hatua kwa hatua, wasikimbilie kujulikana, kuwa maarufu. Hayo ni majaliwa ya Roho Mtakatifu mwenyewe kadiri Mungu anavyoweza pia kukujalia kuweza kusimama. Lakini la mwisho, ningependa sana kuwaomba wanakwaya wote wanaoshughulika na habari ya nyimbo za kanisa, mziki mtakatifu, wanahitaji sana kuwa wanyenyekevu. Tuna tatizo kubwa la wanamziki kuwa wanyenyekevu. Wakati fulani nilikuwa napenda nawaza, najiuliza kwa nini katika vikundi au vyama vyote vya kitume wengi wanaokuwa katika kwaya ndio wanaokosa unyenyekevu. Unakuta mtu anayejua kujishusha ni kazi sana. Mtu akishajua tu kusoma do re mi fa so na vitu kama hivyo, tayari ameota mabawa na ananyanyasa wengine, na bahati mbaya kama katika kikundi chake kuna watu ambao yeye anawazidi kidogo, atapenda kuwagandamiza, wakanyage kanyage, afanye vitu mbalimbali. Kwa kweli mimi ninawashauri sana na ninawaomba wajifunze kuwa wanyenyekevu kama mama yetu Bikira Maria alivyokuwa mnyenyekevu sana. Unaona hata alipoambiwa na malaika kwamba utamzaa mtoto na hivi na hivi, ujumbe wote alivyopewa, unaona swali lake la kwanza alikuwa ni kushangaa kwamba mimi ni bikira, hili linawezekana vipi? Hili lilikuwa ni swali la msingi kabisa, kwa sababu alijua kwamba mtoto anazaliwa kwa mtu kumjua mwanaume. Lakini alipoambiwa kwamba jambo hili litawezekana tu kwa sababu si kwa namna ya kawaida, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, jibu lake la pili lilikuwa ni kwamba basi na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa hiyo niwaombe waache marumbano katika vikundi wao kwa wao, wajitahidi kuwa wanyenyekevu sana. Na kuna wimbo ambao niliandika nikisema hayo, nikijaribu kuyakumbushia haya ninayosema. Usitende neno lolote, ni kutoka katika Biblia. Usitende neno lolote kwa majivuno wala kwa kushindana, bali kila neno kwa unyenyekevu, na kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kwa hiyo niwaombe wanaojua mziki wawe wanyenyekevu, wanaowazidi wenzao wawe wanyenyekevu, wajishushe. Hawa wanakwaya wasiojua chochote tuwaone kwamba, yani wewe unaweza ukasema hawajui chochote, lakini mwalimu peke yako, hata kama una degree ya mziki, huwezi ukaimba peke yako kama kwaya kanisani. Wewe uimbe sauti ya kwanza peke yako, ya pili, ya tatu, ya nne, ukapige kinanda, upige mkono, haiwezekani. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi yake ana mchango wake. Kwa hiyo sisitizo langu mimi kubwa ni kwamba watende, tutende, sio wenzangu tu na mimi, tutende kwa unyenyekevu. Kwaya tujitahidi kuwa wanyenyekevu, tuache kuwa na mapembe.
Na nadhani pia Watakuwa wamesikia, maana wengi pia ni wanakwaya na wanamuziki, ni wafuatiliaji wa kipindi hiki, basi ujumbe huo utakuwa umewafikia barabara kabisa.
Naam.
Labda pia kabla hatujamaliza, nimepata swali moja hapa, ningependa pia kufahamu kuna utofauti wowote katika muziki mtakatifu enzi zile wakati nyinyi mnajifunza na sasa hivi kadiri wewe unavyoona?
Naam, tofauti ipo kwa sababu nadhani kumeibuka wimbi la watu kutaka kutengeneza, tuseme ni kama kuvumbua kitu kipya. Tunasema watu wanataka kuexplore kwamba jambo fulani. Kwa hivyo wanakuja na namna fulani ambayo pengine mapokeo yake hayakai vizuri sana katika mziki wa kanisa Katoliki, yani mziki mtakatifu. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kweli tofauti ipo, na zile tofauti tuzipeleke kwa kutumia zaidi akili.
Ndio.
Lakini pia sisi wakati tunajifunza tulikuwa tunaogopa kuanza kufanya kazi kabla hujakomaa. Yaani unakuwa na wasiwasi kwamba unajua unapopika chakula, kupeleka chakula mezani kikiwa bado rojorojo. Yaani kwa mfano kina mama wanajua kama unapika nyama halafu mchuzi, nyanya havijakamatana vizuri na mafuta yale, ukipeleka mezani mtu akila anaweza akapata kichefuchefu na kutapika. Ndio yanayojitokeza sasa, kwamba bado hawajakomaa, bado hawajaiva vizuri sana, wakiwa tu wanaanza tayari na yeye ni mtunzi, naye anataka jina kubwa na anaanza kujionyesha, anataka atengeneze. Lakini ukisikiliza kazi ile unaona ni tunasema ni kama chakula ambacho ni rojorojo, bado hakikamatani vizuri, kinaweza kuleta kichefuchefu. Na sasa kinafanya sisi wa zamani tunaonekana kama tunabagua. Sasa tunaanza kutengeneza kama makundi katika kanisa. Wale wa sasa wanasema hawa ni wa kizamani na wanatubagua sisi, au hawataki haya kwa sababu, au wanatubania. Lakini na sisi tunaona kwamba wanaenda haraka sana, hawataki kuwa wavumilivu. Kwa hiyo labda lingine hilo ni waombe, pamoja na kuwa wanyenyekevu, wanahitaji kuwa wavumilivu, waende taratibu. Jitahidi kwamba ujue vitu vingi ili uweze kufanya. Ukisoma nafikiri katika waraka fulani wa Mtume Paulo mahali fulani, anaonya hata kanisa nalionya kwamba msimpatie uongozi mtu ambaye hajakomaa katika imani. Kwa hiyo na mimi niwaonye hao kwamba waache kwanza kutengeneza vitu vingi na kupakua. Kama hujakomaa katika ile tasnia, komaa kwanza, jipe nafasi ukomae, halafu ukishusha kitu kweli kinaonekana. Na ndio maana unaona sasa nyimbo nyingi zinaandikwa siku hizi, zinaandikwa, lakini baada ya miezi miwili ukijaribu kuimba, kama ulishakulilia siku masikioni tayari, ukijaribu kuimba tena unaona kama si unaimba kitu gani? Yani badala ya kuupenda unajisikia kama unakereka vile. Unaona? Kwa hiyo matokeo yake unatamani afadhali kuacha. Lakini kuna nyimbo ambazo ukianza kuimba zile za wakati ule ambazo watu walikuwa wanatengeneza akiwa ametulia na tayari ana ukomavu, ana upeo katika ile tasnia, unakuta kwamba unapenda kuziimba kila mara, na hata ukiimba bado unasikia kitu kinakuwa kizuri. Na hata kama walikuwa wakitengeneza labda kwa makosa, siku hizi watu wanapenda kukosoa kulingana na huu mziki wa Western kama tunavyoufahamu. Tuna sheria nyingi, kuna vitu vingi. Wako watu ambao pia wako mbele sana katika kuangalia ule mziki wa wale wa zamani na kujaribu kwa mbona na wao walikuwa wanafanya makosa, mbona na wao walikuwa wanafanya makosa. Lakini bado hata kama kuna makosa madogo madogo, bado sikio linapokea. Ukisikia leo nitayainua, unaona sikio likisikiliza linapokea, hata kama kuna shida fulani fulani. Hata mimi huwa naziona, pengine nasema hapo palikuwa na shida hii, lakini bado unaukubali mziki wa mtu wa zamani, unauona una shida, alikosea hapa, alikosea hapa, lakini bado mwitikio wa ule mvumo hata mimi naukubali. Kwa hiyo nafikiri ni hicho sasa ambacho wanahitaji kujifunza na kujaribu kukomaa kwa kweli.
Na mimi mwalimu nikushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kufanya kipindi pamoja nasi. Mungu azidi kukubariki zaidi na zaidi, aweze kukujalia pia miaka tele na tele ili basi uendelee kumtumikia yeye.
Amina. Amina.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, huyo alikuwa ni Mwalimu Edwin Alto Komba ambaye ametupa historia yake ya muziki mtakatifu toka alipoanza mpaka hii leo.
Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho mwa kipindi hiki. Niendelee kukusihi tu kwamba utufuatilie na kutufollow katika peji zetu mbalimbali za mitandao ya jamii, YouTube, Facebook pamoja na Instagram, tunatumia jina lile lile Jugo Media. Ulikuwa nami Ibrahim Goresi ambaye nilikuwa na kuongozea kipindi hiki cha leo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.